Mambo ni vipi? Mambo ni poa. Karibu sana kwa wewe ambaye ndio kwanza unaifuatilia channel hii, na kubwa zaidi ni kusihi tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili mtongo kwanza kuweza kupokea taarifa zote kubwa za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zitakuwa zinatokea. Na kubwa zaidi ni kuambie tu kwamba ni kuendelea kumulika kile ambacho kinaendelea kwenye maandalizi au kwa baadhi ya vilabu mbalimbali hapa nchini, ikiwa ni maandalizi kuelekea michezo yao ambayo inachezwa kwa siku ya Jumapili. So kwenye kuhakikisha morali na hamasa inaongezeka kwa baadhi ya viongozi wa Yanga, wameamua kuchukua maamuzi ya kukaa karibu na wachezaji wao huko kambini kijiji cha Avic Town Kigamboni, nje kidogo na jiji la Dar es Salaam. Na hiyo ni katika kuelekea mchezo wao wa marudiano wa hatua ya kwanza kabisa ya ligi ya mabingwa Afrika watakaocheza dhidi ya Al Hilal huko nchini Sudani Jumapili hii. Na timu hizo katika mchezo wa kwanza waliocheza Jumamosi iliyopita katika uwanja wa Benjamin William Mkapa walitoka sare ya bao 1-1, na mmoja kati ya mabosi wa timu hiyo amesema kwamba wameamua kuchukua uamuzi wa kukaa kambini hapo kwa lengo la kukaa pamoja na wachezaji, na kikubwa ni kuongeza hamasa kwa nyota hao. Na bosi huyu amesema kwamba kingine ni kuwatengeneza kisaikolojia wachezaji hao kwa kuwapa matumaini ya kupambana uwanjani katika mchezo huo wa marudiano ili wapindue matokeo ugenini, na mshindi au ushindi wa aina yoyote watawafanya waweze kufuzu hatua ya makundi. Lakini pia ameendelea kuongeza na kusema kwamba kuwa wanahudhuria program zote za mazoezi kuanzia Jumatatu asubuhi, ambapo wachezaji hao walianza mazoezi ya gym kabla ya jana kuweza kufanya mazoezi ya kimbinu chini ya kocha mkuu Mtunisia Nasreddine Nabi Profesa, ambaye amekuwa akisaidia timu hiyo kuendelea kufanya vizuri kweli kweli kwenye michuano mbalimbali au kwenye michezo mbalimbali. Ninukuu kile ambacho ameweza kukizungumza, amesema hivi: viongozi wamepania kwenda kupindua meza Sudani kwa kuwafunga Al Hilal. Tayari wametanguliza wengine kwa ajili ya kwenda kupangua fitina na hujuma walizozipanga wapinzani wetu. Baadhi ya viongozi wapo Avic Town ambako timu imeweka kambi tangu jana, wakiwa wanamaanisha siku ya Jumatatu, ambapo wenyewe wapo karibu na wachezaji kwa lengo la kuwatengeneza kisaikolojia na kuwapa matumaini ya kupata matokeo mazuri ugenini. Katika mchezo uliopita tulifanikiwa kupata sare ya bao 1-1 nyumbani, lakini bado uongozi una matumaini makubwa ya kuwafunga Al Hilal kutokana na ubora wa kikosi chetu, ameweza kufunguka bosi huyo. Lakini kipindi ambapo tulimtafuta afisa habari wa timu hiyo Ali Kamwe kuweza kuzungumzia swala hilo, simu yake mkononi ilikuwa busy kweli kweli, na nahisi huenda alikuwa kwenye majukumu mengine ambayo yalikuwa yanamkeep busy. So na pindi ambapo tuliweza kumtafuta pia Nasreddine Nabi kuweza kuzungumzia swala hilo, alisema kuwa ni nukuu, kwa sasa sitaweza kuongea chochote kuhusiana na maandalizi ya timu yangu, kwani nikiongea nitakuwa ninatoa siri za kambi kwa wapinzani wangu. Bwana, unajua michezo imekuwa na fitina nyingi, na kama ulivyosikia hapo wamekwisha kutanguliza baadhi ya watu kwenye kuangalia ni kwa namna gani ambapo wataweza kutengeneza mazingira mazuri kwa wachezaji wao pindi tu watakapotua pale waweze kujua ni kwa namna gani wanaweza kuishi. Na nikukumbushe kwamba kuna tetesi ambazo zinazunguka kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii zikidai kwamba mchezo ule hautoonyeshwa kwenye runinga, lakini pia hautofanyiwa matangazo ya iwe ya radio au online yoyote. So unajua ni kwa namna gani mambo kama hayo yanaweza kuonyesha kwamba kuna kitu ambacho kimepangwa na Al Hilal, iwe ni fitna au nini, kwenye kuhakikisha wanafanya mambo ambayo hayatoonekana na hayatoweza kuwafikia baadhi ya viongozi mbalimbali ambao watakuwa wanautazama mchezo ule. Bwana, mimi nikwambie tu endelee kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili mtongo kwanza kuendelea kupokea zile updates mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zitakuwa zinatokea. Ukishare na wana utakuwa umetisha kinoma noma, lakini pia ukimalizia na maoni yako, ni kitu gani ambacho unakiona klabu ya Dar es Young African ikifanya inaweza kutisha kinoma noma, niandikie hapo, then nitajua ni kwa namna gani tunaweza kuishi nayo, au sio? Kinyamwezi zaidi.